Nimekaa na kujiuliza, nikasema ngoja ni share kitu na wewe. Hivi umewahi kujiuliza Bongo Flava artist wanapofanya kazi na producers hapa Bongo, wanaangalia trending alionayo producer mwenyewe ama ubora wa kazi zake? Ninachokiamini mimi katika industry ya muziki, sio lazima tukae tukifuatilia wasanii wetu wanafanya nini, wapo wapi kimafanikio au nini tutegemee toka kwao. Sometimes wanapozingua tunawachana na kuwaweka sawa. Mimi naitwa Jacob Medic Zedek, Jan Man with the magic voice, na hii ni SNS. Jamii ya muziki wa sasa imekuwa ikilalamika kuwa now time muziki wa Bongo Flava ni bubblegum music, yani muziki ambao hauwezi kudumu kwa muda mrefu, muziki ambao hauwezi kuishi ukilinganisha na muziki wa zamani. Na wasanii wenyewe wamekuwa wakizitoa kauli za kishujaa kwa kujitetea na kusema kuwa muziki wa sasa ni muziki wa biashara. Ili bidhaa mpya iweze kuingia sokoni, inabidi bidhaa iliyopo sokoni iweze kuisha kwa uharaka zaidi. Hii ndo game ya sasa, and that's why tunaona ngoma zinatoka back to back, and that's the reality kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Ila unatakiwa kujua tu chanzo cha muziki kuwa bubblegum music ni wasanii na producers wenyewe. Siku zote producer ama mtayarishaji wa muziki ndo mtu pekee anaweza kuamua ni aina gani ya saundi ingie sokoni. Way back producers kama Mika Mwamba, Ludigo, John Mahundi, Master J, P-Funk Majani pamoja na producers wengine wamefanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu positive. Hawa jamaa waliweza kutengeneza mizizi ya muziki wa Bongo Flava ambao now time tupo kwenye mashina yake, kutokana na kuweza kutengeneza muziki ambao unaishi mpaka leo. Hawa watayarishaji walikuwa na uwezo sana, hasa kwa kuweza kumtengeneza msanii mmoja mmoja. That time ulikuwa ukimsikiliza King Crazy GK na muziki aliokuwa akifanya ni tofauti na wasanii wengine, na pia ilikuwa ni tofauti hata kwa msanii kama TID. Flavor aliyokuwa nayo, sound ilikuwa ni tofauti kabisa na msanii mwingine. Hii ilitengeneza utofauti sana kwa msanii mmoja pamoja na msanii mwingine. And though that time producers walikuwa ni wachache sana, but nowadays tuna trending music. Here we are not focusing about what people saying, but now we are focusing on what we did, how much money we pay, and that's the reality in Bongo Flava music, Bongoland. Producers wa sasa ni tofauti na producers wa zamani. Hawa wa sasa wamekuwa wako advanced sana kutokana na ukuaji wa teknolojia, lakini pia wamejaliwa skills. Tatizo ni moja tu, hawa watayarishaji wa muziki wa sasa hawana ubunifu kabisa. Kama producer unapata idadi kubwa ya watu ambao wanataka kufanya na wewe kazi, haupati muda wa kukaa na kuweza kuanza kufikiri ni aina gani ya materials uweze kutumia ili kuweza kuleta ladha mpya kila siku masikioni mwa wasanii. Na hii ndio maana imefanya hata utawala wa trending music producers kutokuexist kabisa kwa muda mrefu. Kwa producer akitengeneza ID, wasanii pia wanageuka na kuufuata huo upepo. Upepo ukivuma kwa producer mwingine, then wasanii wanakimbilia huko huko. So it's a trending music, bubblegum music that time. Na ukumbuka utawala wa producer Lamar kutokea Fish Club Cookout alijitahidi sana ku maintain status ya producers ambao tayari walikuwa ni malejendari, ila baada ya hapo sijui ni upepo gani uliobadilika kwenye muziki, kwani kuna baadhi ya producers ama watayarishaji wa muziki wamekuja kuipindua shilingi katika ufanyaji kazi za muziki wa Bongo Flava. Hawa ni maproducers ambao kwa sasa wamekuwa wakiongoza kwa kufanya kazi nyingi sana na wasanii tofauti tofauti, lakini product ya muziki ambao wamekuwa wakiitoa ni ile ile, ijapokuwa ni kazi kutokea kwa wasanii mbalimbali. And now let's talk about Mensen Selekta. Unamkumbuka Mensen Selekta kipindi anakuja kwenye music industry kama mtayarishaji wa muziki? Huyu jamaa alikuja na sound ya kipekee sana, hasa kwenye muziki wa hip hop. Unaikumbuka sound ambayo alikuwa akitumia Mexicana La Cavela crew iliyokuwa inaundwa na Baghdadi, Climax Bibo pamoja na T-Boy Watanchi. Hii ndio sound ambayo alikuja nao Mensen Selekta, and then baada ya kuonekana akifanya vizuri sana kwenye utengenezaji wa hits, asilimia kubwa ya wasanii wakageukia upande wake na kila mmoja akaanza kufanya kazi na Mensen Selekta. Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa hip hop, na kwenye huo utawala wa kutengeneza hits za hip hop ilifikia muda ukafa. And then Mensen akajaribu kuleta mapinduzi mengine kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kuacha kutengeneza ule muziki ambao mtu unaweza kuusikiliza na kuimba na kufocus kwenye muziki ambao mtu unaweza kusimama na kucheza sana. Unaikumbuka sound ya Kanyaboya, Sare Sare na Cheza kwa Madoido? Hii ilikuwa ni sound mpya ambayo Mensen Selekta alileta kwenye muziki wa Bongo Flava. Baada ya hapo, wasanii chipukizi pamoja na wasanii ambao walikuwa na exist kwa muda huo wakarudi Kwa Mensen Selekta na kuanza pia kufanya naye kazi. So ilikuwa ni idea producer iliyokuwa ikitengeneza recording deals toka kwa wasanii tofauti tofauti na wasanii wengi. Kama utakuwa hujanielewa vizuri, angalia aina ya materials ambao Mensen Selekta alikuja nao baada ya kuanza kufanya kazi za muziki wa singeli. Wasanii wa singeli walinishangaza sana. Mensen alikuwa akitoa hits kwenye muziki wa singeli, Mensen aliweza kuupusha muziki wa singeli. Tatizo likawa moja tu, asilimia kubwa ya wasanii wa muziki wa singeli wakahamisha makazi na kuyaweka kwa Mensen Selekta. Siku zote kwa producer kuweza kufanya kazi nyingi na wasanii wengi inaharibu creativity, hivyo bidhaa ya muziki itakayotoka kwa msanii mmoja na msanii mwingine haitakuwa na utofauti sana. So Mensen aliishi katika utawala wake ambao uliweza kumtengenezea pesa kutokana na kupata recording deals za wasanii wengi, ila Mensen kupitia hili hajaweza kutengeneza muziki ambao unaweza kuishi. Yani baada ya miaka 7, miaka 10 ijayo, ukicheza ngoma ambazo zilifanywa na Mensen Selekta, you say yeah, this is the way back, tofauti na muziki ambao ulikuwa ukifanywa na kina P-Funk Majani pamoja na producers wa kitambo, and that's the reality. And now let's speak about Mr. T Touch. Touch ni producer pekee ambaye huenda katika regime ya muziki wa Bongo Flava akawa ni producer ambaye amefanya kazi nyingi sana na wasanii wengi sana hapa Bongo. Huyu jamaa anaweza kumlinganisha na P-Funk Majani back in that time, ambapo that time P-Funk Majani pamoja na Bongo Records ndio ilikuwa label ama recording studio iliyokuwa ikifanya kazi na wasanii wengi sana. Though Mr. T Touch aliwini katika hili kuweza kufanya kazi na wasanii wengi sana, lakini huyu jamaa sound ambayo alikuja nayo kwenye muziki wa Bongo Flava ni sound ambayo ilikuwa ni ya kipekee. Cha ajabu ni kuwa Mr. T Touch idea muziki wake huyu jamaa alikuwa akisample ngoma zake mwenyewe, na kutokana na kufanya kazi nyingi sana ilimtengenezea utawala kwenye radio and TV stations Bongo, kwani asilimia kubwa ya muziki ambao ulikuwa ukitrend that time kuanzia mwaka 2015 mpaka kuja 2017 mwanzo ilikuwa ni sound ya Mr. T Touch, na ilifikia hatua hata ukisikiza mziki na usipokuwa na sign ya producer unajua kabisa huu mkono ni wa Mr. T Touch. Ambacho mimi kinazidi kunishangaza ilikuwa ni si tu kutokana na idea ambayo alikuwa ameitengeneza producer ili kuweza kupata chochote kitu, lakini ni kwa nini wasanii kama wasanii kutokutaka kutengeneza ladha tofauti tofauti na mpya masikioni mwa wapenzi wa burudani ya muziki, na badala yake wakageukia kwenye trending ya Mr. T Touch ambaye that time alikuwa kwenye form sana huyu jamaa. Na kama unavyojua kwenye game tunakabidhiana vijiti, this time unaweza ka own wewe and next akawa mtu mwingine. Utawala Mr. T Touch kuisha, kuna baadhi ya wasanii pia hatuwasikie, lakini pia kutokana na idea ya muziki ambayo ameitengeneza Mr. T Touch, kuna baadhi ya wasanii wamemshika shati, hawawezi kumwacha kabisa, na tunaamini kuwa kutokana na hili huenda kumwachia Mr. T Touch wakashuka kimuziki kabisa. So now I think umeanza kupata picha kuwa kwa nini trending music ndo bubblegum music. Hii pia imenikumbusha kwa producer Nahreel wa Navy Kenzo, kipindi anakuja kwenye utawala wake wa ufanyaji kazi kama mtayarishaji wa muziki, aliweza kupata shavu la kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, na kilichokuwa kikimbeba zaidi huyu jamaa hakuwa na ID ya utengenezaji muziki, so ilikuwa ni ngumu sana hata kwa aina ya muziki ambao alikuwa akiutengeneza. Though Nahreel alikimbia mwenyewe kuweza kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava na kuanza kuwekeza kwenye kundi lake mwenyewe, ila kuna muda ambao na yeye alikuwa kwenye era ambayo wasanii walikuwa wakitegemea hits kutokea kwake na si kwa producer mwingine. Back to S2Kizzy, huyu ni producer ambaye amelitawala game tangu mwaka 2017. Tofauti ya S2Kizzy ni kuwa huyu jamaa ana uwezo wa kufanya kazi tofauti tofauti, lakini pia sound tofauti ambayo huwezi kuidhania wala kuitegemea kabisa. Hapa nitamzungumzia S2Kizzy na trending ya wasanii katika kazi. Huyu jamaa amekaa masikioni mwetu kwa kutoa kazi kali na kwa wingi, ila cha kujiuliza ni hiki: wakati wasanii wanamkimbilia S2Kizzy kuanza kufanya naye kazi kutokana na uwezo wake wa kutoa hits after hits, kwani hakukuwa na producers wengine ambao hawa wasanii walitakiwa kubaki na kuendelea kufanya nao kazi na kuwekeza katika kutengeneza mziki mzuri na mziki ambao unaweza kuishi kwa muda mrefu na kutengeneza shows pamoja na deals katika miaka ya usoni? And that's why tunasema mziki wa Bongo Flava ni bubblegum music, kwani S2Kizzy ametoa hits za kutosha kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. S2Kizzy ameitawala top 20 kwenye radio and TV stations, and now tunaona S2Kizzy, utawala wake S2Kizzy kwenye music industry umeanza kuslow down na wasanii bila shaka wameanza kumkimbia kabisa. Si tunamwona Abbah Process anakuja. Abbah Process now anatoa hits after hits. Abbah Process now ndo yupo masikioni mwa mashabiki wa mziki mzuri. So hutoamini kuona idadi kubwa ikiongezeka kutoka kwa wasanii kutaka kufanya kazi na Abbah Process, na badala yake katika kipindi hiki kuwekeza muda zaidi kwa kufanya kazi na producers tofauti tofauti. Hii ingeongeza more skills kwa producers pamoja na Creativity, and that's why now mfano halisi tunaweza kuona hivi sound ya muziki wa Iokote ya Maua Sama na sound ya muziki wa Barnaba Classic kuna tofauti kabisa yoyote? Je, kama zitatoka hits za namna hii, ni kwa kiasi gani hii sound itaexist kwenye muziki? Unadhani utawala wake kama producer ama mtayarishaji wa muziki utakaa kwa muda mrefu? Na hivi unadhani pia kuwa na aina moja ya material katika ufanyaji kazi unaweza kutengeneza muziki unaoishi? Si lazima wasanii waweze kumkimbilia producer mmoja kwa kuwa anatengeneza hits, hivyo hatuwezi kufika mbali. Ni lazima atatengeneza bubblegum music, muziki ambao utakuwa na mapokezi makubwa, lakini kwa kipindi kifupi sana, tofauti na kuwa kama angetengeneza mziki bora, mziki mzuri ambao ungeweza kutengeneza pesa today and tomorrow. Na hii ilikuwa ni sauti yenye mamlaka kutokea Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medic Zedek, giant man with the magic voice. Kama una chochote kitu, komenti yako inahusu. Hii ni Ajab sana, hii ni Ajab Positive. End of the story.